Binti yako wa pekee. Huzuni yako wewe.
Kuhusiana na future yetu. Lakini mmerudi sielewi, naona tu umebadilika. Hebu
Sitegemee kusikia tena upumbavu huu katika kinywa chako. Mtu mzima.
Kazi umalaya tu kulinda.
Kilichokuleta ni kumlinda mwanangu au na mambo yako binafsi?
Madam, mbona nashindwa kuelewa?
Na mimi sina tatizo kwenye hilo wazo ambalo umelitoa. So what next?
Sasa wakati tukiendelea kuingoja episodi ya 9 na ya 10 ya mzigo huu safi kabisa wa kuitwa Bodyguard, niko hapa kukuhabarisha habari njema kuhusiana na best scene zote ambazo zimeendelea kutokea na zile ambazo zitakuja kufuata katika episodi mpya ya mzigo wa kuitwa The Bodyguard. Sasa nikukumbushe tu kabla hatujafika mbali sana, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi bonyeza sasa neno subscribe ili ujiunge na familia hii kubwa, na kisha hiyo alama ya kengele itakayojitokeza ili ujihakikishie kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila notification pamoja na update zote za mzigo huu safi hapa hapa kwa Kipara Brand. Sasa tumetoka kushuhudia namna vile ambavyo bodyguard wetu akiweza kumwataki jambazi aliyekuwa amemfuatilia toka hapo awali alipokuwa akimsindikiza Mr. Biggie Biggie. Lakini bahati mbaya ni kwamba huyu jambazi leo hatoki kwa mzee Shayo, anatoka kwingine kabisa katika kempu nyingine. Na hii ndo utakuja kufahamu ni jinsi gani ambavyo mtoto Karobo anafuatiliwa na mageng mengi hapa mjini, na ndio maana mama yake akaamua kumtafutia bodyguard kwa ajili ya kumlinda. Na siri iko karibu kufunuka, nitakuelezea. Lakini kubwa hasa ni vile ambavyo mama yake na Madam Sala ameingia kwenye msala mzito wa kuweza kukopa fedha ambazo zimesababisha sasa nyumba yake inataka kutaifishwa na mzee Shayo. Na lengo moja la mzee Shayo ni kumtaka binti yake, yaani kumbe alikuwa akimsaidia huku akimmezea mate binti wa Madam Sala ambaye ni Madam Sala mwenyewe. Na mbaya zaidi anahitaji kumwoa awe waifu material wake, kitu ambacho sidhani kama Madam Sala atakikubali. Na masharti ni mawili tu, la kwanza ni kuzirudisha zile fedha ama yeye kukubali kuolewa na mzee Shayo. Kiangalia kiumri hawaendani kabisa, na kubwa zaidi ni vile ambavyo mpaka sasa hivi Madam Sara anampenda the bodyguard Bwana Frank. Sasa mambo ni mazito sana, lakini wakati huo huo Muhina naye ndo kama hivyo anavyosema mwenyewe kwamba yeye ndo namba moja hiyo hiyo ambayo haigawanyiki kwa namba tasa, na hizi voko zote ni za kuweza kumtupia binti 40 45 namba 45 ambaye mpaka sasa hivi hahitaji kabisa kuingia kwenye mahusiano na Muhina, licha ya kwamba Muhina anampenda sana. Na kaka yake Bwana Pasal anatamani mdogo wake aweze kuolewa ili aweze kutulia, kwa sababu kazi anayoifanya wala haieleweki. Sasa yako mengi mazuri ambayo yanakuja kufuata katika mzigo huu wa kuitwa The Bodyguard. Kubwa hasa ni kusisitize tu usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata mwendelezo wa mzigo huu safi kabisa wa kuitwa The Bodyguard.